Basi awali ya yote, Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa Mkuu wa Shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu, waheshimiwa wapendwa sana masista waabuduo Damu Takatifu na masista wote pamoja na mafrateli na walelewa wote, itukuzwe damu ya Kristo. Kwa pamoja na waumini wote mliokusanyika katika hafla hii kwa ajili ya kuja kuungana nasi katika ibada hii ya misa takatifu na sherehe ambayo kupitia kwa upendo wa Mungu tumeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu katika hatua hii ambayo tumeifikia. Kwa namna ya pekee tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu hasa zaidi kwa upendo wake mkuu aliyotukirimia katika maisha yetu. Tunawashukuru hasa zaidi kwa namna ya pekee shirika ambalo limetupokea. Wameweza kutupokea kwa upendo na kutuongoza katika safari yetu yote ya malezi mpaka kufikia leo hii. Hatuna budi kusema asante. Pia tunawashukuru wazazi wetu ambao daima walituongoza vyema na wakaweza kutulea katika msingi wa imani hadi leo tumeweza kusema ndio yetu kwa Bwana kupitia malezi yao ya pekee kwetu. Tunatambua kwamba wasingekuwa wazazi kuturuhusu daima sisi leo wote hawa tusingeweza kukusanyika hapa kuja kusherehekea. Basi tunawashukuru kwa kuturuhusu kuja kumtumikia Bwana katika maisha haya. Vile vile tunawashukuru hasa kwa namna ya pekee mapadri wa misionari wa Damu Takatifu ambao daima wametembea nasi katika makuzi ya kiroho kwa semina mbalimbali na vipindi mbalimbali. Wameweza kutulisha kiroho na kutuimarisha kiroho. Hatuna budi kusema asanteni. Vile vile tunawashukuru sana wageni wote ambao wamekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio hili maalum katika kanisa. Tunawashukuru kwa upendo wenu, tunawashukuru kwa kutuombea hadi kufikia leo tumeweza kusema ndio yetu kwa Bwana. Tunaamini sana mlituombea kwa sala zenu na kweli imekuwa jinsi ilivyo. Kwa kuungana na sisi na wapendwa wote, niwaalike tuweze kumshukuru Mungu kupitia wimbo huu. Wanakwaya mtanisaidia. Wimbo wa pendo langu ninakupa wewe. Pendo langu ninakupa kwa tunyanyuke wote jamani, tumshukuru Mungu kwa pamoja.
Tunaendelea kuomba msaada wa sala zenu katika safari ambayo tumeianza. Sio kwamba tumefika, bali tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie kweli kuendelea kuitikia wito huu na tudumu katika safari hii ambayo Mungu mwenyewe alipenda tuweze kumtumikia katika maisha haya. Asanteni.
Baada ya neno la shukrani kutoka kwa sista wetu wa nadhiri za daima, namkaribisha mwakilishi wa wazazi. Na akiwa anakuja mwakilishi huyo wa wazazi, misa hii inarushwa na Radio Mwangaza FM katika mawimbi ya 90.8, na baadaye misa hii itarudiwa saa 1 kamili jioni.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba ya wazazi wote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matukio haya yote mawili. Namshukuru Baba Askofu, niwashukuru mapadri, nawashukuru masista, tunawashukuru sana vijana wetu ambao wameweka nadhiri ya daima, lakini tunawashukuru masista ambao wameadhimisha miaka 25 ya utume wao. Tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu, tuendelee kuwaombea ili wadumu katika kuinjilisha na kumtumikia Mungu. Asanteni, tumsifu Yesu Kristo.
Baada ya neno hilo kutoka kwa mzazi, namkaribisha Mshangwera moja kwa niaba ya wenzake kwa ajili ya neno la shukrani.
Mhashamu Baba Askofu Beatus Kinyaiya, Mama Mkuu wa Region Sister Lucina na kamati yako, waheshimiwa mapadri, watawa wote wa kike na wa kiume, wapendwa wazazi na walezi, wapendwa wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza tunatoa shukrani kwa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa namna ya pekee kutuwezesha kufika siku hii ya leo. Tunasema asante Mungu kwa neema zake na kwa nguvu zake. Si kwamba tunastahili na si kwa nguvu zetu, bali ni kwa mapenzi yake. Tunamshukuru Mungu kwa sisi kufanya jubilei yetu ya miaka 25 ya maisha ya kitawa. Tunawashukuru wazazi na walezi kwa malezi yenu, mmetuonyesha njia na kiu ya kumpenda Mungu mpaka kufikia uamuzi wa kuchagua wito wa maisha ya kitawa. Tunalishukuru shirika kwa kutupokea. Tunamshukuru mama mkuu wa Region na halmashauri yake. Tunawashukuru wazazi mliotulea Ambao mmetupatia katika utume wetu. Tunawashukuru wanashirika wenzetu ambao tumeishi nao na tunaendelea kuishi nao katika jumuiya zetu mbalimbali kama dada na rafiki. Tunawashukuru wageni waalikwa wote. Tunatambua mchango wenu, ukarimu na upendo wenu. Mmeweza kuja kushiriki nasi katika kumshukuru Mungu pamoja nasi. Na mwisho tunasema asanteni sana kwa watani zangu, labda niseme wajifya. Kwa mama zangu niseme na mamselo wale mtusuke. Kwa wenzetu ambao huko niliko pita pita, labda niseme kanimambo swinene muito obrigada.
Tunamshukuru tena mshangoela wetu kwa hizo lugha mpya, tuendelee kumshangilia. Tunamkaribisha mama mkuu wa region aweze kutupa neno la shukrani. Karibu mama.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya wa Jimbo Dodoma, Mheshimiwa Father Vedasto, mkuu wa kanda ya Tanzania, pamoja na halmashauri yako, waheshimiwa mapadri wa misionari watakatifu, waheshimiwa mapadri wengine wote mlioshiriki pamoja, wapendwa sana masista wa mashirika mbalimbali na wapendwa masista wenzangu waabuduo damu ya Kristo na taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya waabuduo wote ninasimama hapa mbele yenu kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa upendo na ukarimu wake kwetu sisi viumbe wake, kwa neema na baraka zake kupitia matukio mbalimbali ikiwemo kumbukumbu ya miaka 157 tangu kifo cha mwanzilishi wa shirika letu Mtakatifu Maria De Mattias. Kwa uhakika ni siku ya kesho ambayo ni tarehe 20, lakini tumeliadhimisha katika tukio hili la leo. Tunakushukuru sana Baba Askofu kwa upendo wako kwa kukubali mwaliko wetu na kutuadhimishia sadaka ya misa hii takatifu ambamo tumeona makuu ambayo Mungu ametutendea kwa zawadi ya hawa masista wetu watatu kumwahidia Mungu ndiyo yao ya daima, na kwa masista wanne kumshukuru Mungu kwa jubilei ya miaka 25 ya maisha ya wakfu. Naomba tuwapongeze. Tena tunamshukuru Mungu kwani anaendelea kutukirimia baraka zake, hususani mwezi huu wa 8 tarehe 6 mwaka huu, siku ya sherehe ya kung'ara Bwana sura, wanovisi watatu waliofanya malezi yao huko Roma, Italia, walifunga nadhiri zao za kwanza na sasa wapo hapa kati yetu, wamerudi nyumbani kwa utume. Naomba tuwatambue Sister Angelista, Sister Agnesi na Sister Pia. Naomba tuwapongeze. Basi hizo ni baraka za Mwenyezi Mungu kwetu sisi waabuduo pamoja na kanisa lote katika mwezi huu wa 8.
Kwa shirika na kanisa kwa ujumla kwa malezi bora waliopokea hawa dada zetu, wadogo zetu kupitia majiundo mbalimbali kiroho na kimwili hadi wamekuwa hivi walivyo leo hii. Tunawapongeza na kuwashukuru sana hawa ndugu zetu kwa maisha yao ya kumtumikia Mungu katika kanisa kupitia shirika letu, kuishi maisha ya jumuiya na kuhudumia kati ya jamii ili kwa pamoja tuweze kuendeleza na kushiriki katika kazi ya ukombozi pamoja na Kristo. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa makuu haya kupitia watu mbalimbali, hasa mapadre na masista waliowasindikiza kiroho hawa masista wetu wakati wa maandalizi yao siku hizi za karibuni. Bila kusahau makundi mbalimbali, tunatambua uwepo wa kila mmoja, mapadri, watawa, kike na wa kiume. Na kwa namna ya pekee tunaye Father ambaye ametoka Morogoro Milela, na yeye ni kiongozi wetu wa mafungo ya mwaka. Yuko hapa kati yetu, Father Erkado OFM. Asante sana Father. Wanachama wanaofuata karama yetu tunawashukuru kwa uwepo wenu. Jumuiya zetu mbali, kutoka nyumba zetu mbalimbali, marafiki, washirika, majirani wetu, wanakwaya, wafanyakazi wetu wote na wageni wote wa karibu na mliotoka mbali, kwa ushirikiano wenu pamoja nasi katika tukio hili la leo. Shukrani za dhati kwa kamati mbalimbali, watoto wetu wa shule ya Tulia na walezi wao, na kila mmoja wetu katika nafasi yake kufanikisha haya makuu yote ya leo, bila kumsahau yeyote ambaye sijamtaja, na taifa lote la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Nusu dakika ya MC. Baba Askofu, naomba sana niweze kutoa maelezo haya machache. Mama, tunakushukuru sana kwa neno lako la shukrani. Mwanzoni nilitaja kuhusiana na Radio Mwangaza FM 90.8 ambao wanarusha adhimisho la sadaka ya misa hii takatifu. Ni redio ya wamisionari wa damu azizi ya Yesu ambayo wanaandaa vipindi mbalimbali vya dini na mafundisho mbalimbali ya dini, na kila Dominika wanarusha tafakari za Dominika na kwa wiki tafakari za kila siku. Tunawakaribisha sana wale wanaotoka nje ya Dodoma, Singida, Tabora au kanda yote hii ya kati, Morogoro, muweze kusikiliza redio yetu ya Mwangaza, muweze kupata mafundisho mbalimbali, mafundisho msingi ya kanisa ambayo inaongozwa redio hiyo na wamisionari wa damu azizi ya Yesu. Tunawakaribisha sana, mawimbi hayo ni 90.8. Baada ya maneno hayo, tunawashukuru sana utulivu wa waandishi wa habari na wapiga picha wote kwa namna ambavyo mmeonyesha utulivu katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu, na utulivu wenu ninyi nyote. Baada ya maneno hayo, namkaribisha Baba Provinciale, mkuu wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu province ya Tanzania, kwa neno, na baada ya neno lako kumkaribisha.